Fanya wainama kisha rotate, tuwakunjishe na sura.
Siku ya leo ilikuwa tuko rasmi kwa ajili ya kukabidhi gari la mshindi aliyeshinda katika kupitia Diamond Karanga ya Tukutane Sheli ile, na pengine wote walikuwa wamekaa wakiuliza mbona imechukua muda mrefu sana mpaka gari kutoka leo, kwa sababu ilikuwa mshindi hatujampata bado, kwa sababu ilikuwa kuponi imewekwa alafu karanga zinaenda mtaani, atakayenunua atakayeshinda ndo tutampa. Sasa tukutaka tupeane tu, mara umpe ndugu yako, umpe mjomba wako, umpe nini, tukasema hapana, itakuwa sio haki. Na kama unavyojua mara nyingi tunaanzisha vitu vyetu tofauti tofauti, lengo kabisa ni kuona inakuwaje kutengeneza mianya ya kutengeneza riziki kwa vijana wenzetu. Pia tunaanzisha biashara tofauti tofauti au vitengo mbalimbali, vitengo ambavyo vinaweza kushirikisha vijana wenzetu au wenzetu waliokuwa mtaani kama sisi, tuone nao kwa namna moja au nyingine watengeneze fursa au watengeneze kiajira au sehemu ya kupatia riziki. So tukisema mshindi hajapatikana, tukisema tupeane peane, tumpige mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa shangazi nini, itakuwa so fresh, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kubariki. So ili tupate baraka, tukaona tusubiri mpaka mtu apatikane. Mtu akapatikana kweli, baada ya kupatikana tukamwambia bwana, mtu kapatikana kweli, imeandikwa kuponi yake ya ukweli ya ukweli, na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu ya kumkabidhi. Lakini pia mbali na hivyo, kama tulivyosema, lengo la vitu hivi tunavyofanya mara nyingi ni kuona tunafanyaje kutengeneza fursa kwa wenzetu waliokuwepo mtaani pia. Baada ya hii nafikiri kuna kitu kingine ndani ya wiki mbili tutakitangaza kutokea kwenye Diamond Karanga, ambapo sasa hivi yani ukila ile pakti moja nachukua na hela hapo hapo, yani unanunua pakti unaweza kutoka hadi na laki hadi milioni. Ni namna tu kuona tunafanyaje, tunarudisha pia kwa ndugu zetu waliokuwa mtaani na ambao hapa wanatusupport kwa namna moja nyingine. Hatuwezi kuwafikia watu wote, lakini kupitia vitu vidogo vidogo kama hivi tunaweza tuka connected kwa pamoja.
Toka kipindi tunaanza kula tunapata vitoitoi mpaka shindano limeanza, tumepata jaribu tena nyingi tu, na Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Basi nikabahatika nikakutana na kuponi, hongera umeshinda gari. Nikawasiliana na wadau toka mwezi wa 7 tarehe 6 niliwasiliana nao, lakini kutokana na utaratibu wao wakasema tutakupigia siku ya kuja kuchukua gari lako. Siku zingine wananipigia, bwana, mtu fulani hayupo, mtu fulani hayupo. Nashukuru leo imefikia siku yangu ya kuja kuchukua gari.
Wacha. Unasikia ni habari nyingi. Gari mpya jamani. Wako mwanangu. Ndio kule kwa mkataba.